Na mtazamaji, karibu nikupeleke moja kwa moja katika vidokezo sehemu tofauti tofauti hapa nchini Kenya. Tuanze na Nyeri ambapo polisi mjini humo wanamzuilia jamaa mmoja anayeaminika kujihusisha pakubwa na biashara ya ununuzi na uuzaji wa simu za wizi. Mshukiwa huyo alikamatwa kufuatia operesheni ya asasi tofauti za usalama juma lililopita akinaswa na simu 655. Na mkamanda wa polisi Nyeri ya Kati Andrew Mbogo aliyeongoza zoezi la utambuzi wa simu kwa wale wanaodai simu zao kuibwa amewarai wakazi kuwa makini wanapotumia simu mitaani na kupiga ripoti ya yoyote wanayeshuku kuhusika na biashara hiyo.
5 655 mobile phones ambazo tunaamini ya kwamba ni zile zimekuwa zikiibiwa, sio hapa Nyeri peke yake, lakini hata nje ya Nyeri, alafu zinaletwa kwa huyo mshukiwa mmoja ambaye tumeshika. Wito wangu ni kwamba watu wawe waangalifu pia wakati wanaongea kwa simu na pia wakiibiwa simu wawe wanaripoti hapa kwetu kwa polisi, na pia kesi zikienda kotini, ningeuliza kwamba wawache justice iendelee mpaka mwisho bila kuenda ku withdraw cases.
Na